Hii kazi yote tunafanya, halafu tunakuja kuiharibu kwa vitendo zetu wenyewe. Kama kungekuwa na maandamano Mombasa, tungekuwa hapa kufanya nini? Tungefanya nini? Tafadhali mimi nakusihi na nasihi ndugu yangu Raila Odinga, tafadhali kwama tu miaka 2 tu, lala miaka 2, tuendelee na kazi, halafu uamke baada ya miaka 2.
Wale watu ya kusalimiana wameenda pale kuweka maua na wakatoa shilingi milioni 5 kwa watu ambao walipoteza maisha yao kutokana na wao wenyewe kuitisha maandamano. Mimi nataka nimwambie Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga, wakati wa handshake watoto wetu waliuawa kupitia serikali yenyu ya udhalimu. Wale watoto waliouawa katika hatamu yako ya wewe kuwa rais huko na kuwatupa katika River Yala, hao pia tunawahesabu. Tafadhali chukueni maua muende katika kila kona ambayo mumeweza kuhakikisha mulipoteza hao watoto katika uongozi wenyu.
As a people who believe in constitutionalism and the rule of law, there cannot be space for violence in our political equation. We must, as a people, as a country, that it is not going to be business as usual. It is not going to be part of going forward as a nation that we can engage in politics that destroys property, that causes loss of life, that destroys public infrastructure, that that is not going to be the way. And whatever it takes, we must do together as a nation to make sure that we build our country, we provide opportunity for the young people of our nation,